Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia neema kubwa, neema ya Uislamu. Katika neema kubwa ni kujaliwa katika dini hii, dini ya haki, dini yake, dini yenye kitabu cha Qur'an. Maneno yake ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayapingani. Maneno yake Mwenyezi Mungu yanasimulia mambo ya zamani na mambo ya sasa na mambo mapya yatayokuja. Na kitabu chetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasema utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salah, someni sana kitabu changu, tukijue kitabu, tujue maana yake na tusome kwa wingi. Kila unaposoma herufi moja unapata thawabu. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha mambo mengine ya sala, ametuamrisha kufunga, ametuamrisha kwenda haji kwenye uwezo. Mwenyezi Mungu ametuamrisha kusema ukweli, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida, tuwe wa kweli. Mwenyezi Mungu amechagua dini hii ndio dini yake, na sisi Waislamu tujitahidi sana katika maamrisho ya dini hii. Wanatuonea wivu sana watu wasiokuwa Waislamu, wanafanya njia za kila aina kuharibu Uislamu huu. Ni vita imeshadhihirika baina ya Waislamu na wasio Waislamu. Sisi Waislamu tujitahidi sana katika maamrisho ya dini, tujitahidi sana kupendana, tujitahidi sana kusaidiana, tujitahidi sana kutembeleana, tujitahidi sana kuwasukuma watu wetu waende katika madrasa za dini, madrasa za kujifunza dini hii, madrasa za kujifunza Qur'an. Hii dunia ni ya muda, hamna mtu anakaa zaidi sana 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 ni miaka 100, lakini akishafikisha miaka 40 50 mitihani inaanza ya maradhi, kwa sababu inaonyesha kwamba sasa unaondoka, hutakaa zaidi. Walikuwa watume wa Mwenyezi Mungu, pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala nabii, na wote wameshatangulia, na sisi haitachukua muda. Man amala saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, atakayejitahidi ni kwa ajili yake mwenyewe, na atakayedharau ni kwa ajili ya upotevu wake mwenyewe. Wala taziratu wizratu wizra ukhra, hamna mtu atabeba mzigo mwingine, kila mmoja anaondoka na mzigo wake. Kila binadamu Mwenyezi Mungu amemjalia malaika wawili, moja kulia, moja kushoto, na hawa hawana kazi nyingine ila kuandika habari zako. Na yaumul qiyama kila mmoja atapewa kitabu, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Hivi vitabu vitakuwa na kila kitu ulichofanya, mazuri na mabaya, kwa sababu malaika hawa hawana kazi nyingine ila kuandika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa karimu kwetu. Ukifanya jambo zuri mara moja unapata ujira mara 10, na amempa cheo zaidi malaika anaandika mambo mazuri, malaika wa kulia. Ukifanya kosa, huyu wa kushoto haandiki, ila anauliza kulia, vipi sasa? Anambia msubiri, huenda akarudi. Na ukifanya zuri anaandika mara 10. Ukifanya baya na imehakikishwa kwamba ni kweli baya, sasa unaandikiwa ni moja tu, kosa moja. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha kubwa kwangu kutembelea sehemu tukufu moja kama hii ya msikiti, na kukutana na Waislamu wenzangu. Sisi wote ni ndugu, ina Islamu ikhwa, muslimin ikhwa. Ndugu zangu, tujitahidi sana sana na dini hii. Hii dini ni neema kwetu. Mtu huwezi kujua neema yake mpaka ikose. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutuumba katika neema hii, neema ya Islamu. Na sasa hivi dunia nzima wanaingia kwa maelfu, hata hawa wazungu ambao wamejaliwa elimu, lakini wanaacha dini yao. Wameshagundua kwamba dini ya Kikristo sio dini, ni dini ya upotevu, na dini ya Kiislamu ni dini nzuri, inaamrisha mema mengi, na kitabu chao ni kizuri, huwezi kufananisha kitabu cha kwetu. Kwa hiyo wazungu muda huu kwa mamia. Tumetoka Mpanda, Pembea, safari ya jana tumesilimisha njiani karibu watu 10. Hii inaonyesha kwamba hii ni dini kweli. Hawa watu hawajapata dawa kubwa, wamepata dawa ya juu juu tu, lakini wameingia Uislamu. Kwa ndugu zangu, sisi tumepewa Uislamu, tusiuache Uislamu, tujitahidi sana katika dini hii. Baada ya muda tutaondoka, tutaishia makaburini. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wote sisi hapa kila mmoja na siku yake, na kila mmoja atazikwa kaburini peke yake. Kitachomwokoa ni hizi amali nzuri, amali salihin, amali saliha. Kwa hiyo ndugu zangu, nahusia na naujisia nafsi yangu pia, tusitake raha za dunia, ni raha za udanganyifu. Raha kubwa na furaha kubwa ipo akhira. Hapa duniani hakuna mtu mwenye furaha, hata yule tajiri mkubwa hana furaha. Utakuta tajiri ndio mwenye mateso makubwa kuliko yule maskini, kwa sababu atakuwa na maradhi ya kila aina, atakuwa anashindwa kula hichi na hichi, hawezi kula, na maskini anaweza kula chochote kile. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kufanya amali nzuri, tujitahidi sana kutetea Uislamu huu. Tujue kwamba maadui ni wengi, hata baina yetu sisi kwa sisi hatupendani sana, wanafiki ni wengi, na Mwenyezi Mungu amesema kwamba innal munafiqina fi darkil aswadi minan nar, hawa ndio watakuwa katika mateso makubwa kuliko hata Wakristo au makafiri. Mnafiki ni ndugu zetu Waislamu, anajitoa Uislamu kwa chini chini, kupiga vita Uislamu na kuwa pamoja na wasio Waislamu. Utakuta mtu mwema, mtu hodari, ajitahidi na swala zake, basi ataanza kuchukiwa, ataanza kufanyiwa husda za kila aina, ataanza kushtakiwa, itaanza makesi ya hovyo hovyo, mpaka walimu wetu wa madrasa kuna wengine wanasingiziwa vibaya. Yote hizi ni njama za kuuzima Uislamu, lakini alhamdulillah ni dini ya Allah. Allah anailinda, Allah anakilinda kitabu chetu. Makafiri hawalali usiku na mchana, wanajitahidi kuharibu Uislamu, wanajitahidi kubadili maneno ya Qur'an, wanajitahidi kutoa bure vitabu walivyoviandika wao. Lakini alhamdulillah siri zinatoka kwamba kitabu fulani sio kitabu chema, sio kitabu cha Mwenyezi Mungu. Vita ni kubwa sana, na kuishinda vita ni kila mmoja ajitahidi mwenyewe. Man amila salihan falinafsi, kila mmoja atazikwa peke yake, na hatujui lini safari itatokea. Safari hii ya kufa ni safari ya ghafla, inaweza kutokea muda huu hapa hapa. Jamaa anasikiliza mawaidha haya na akaanguka. Wengi wametokea. Kuna wengine anatoka msikitini anaanguka, kuna wengine anakwenda kuzika anaanguka, kuna wengine wanaishi miaka 5, 20, 100, lakini kila siku ataondoka. Ndugu zangu, sasa hivi tuache mambo ya hanasa za dunia, Tuache kabisa mambo ya kusema uongo, tuache mambo ya husda, tuache mambo kwamba fulani kajaliwa. Anajalia ni Allah, sio alijaliwa ni akili zake au ni elimu yake au ni cheo chake. Huyu kajijalia mwenyewe kujitahidi katika dini hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia nazunguka sehemu nyingi duniani na nikaenda mpaka Amerika, London na sehemu zingine. Alhamdulillah, tunaona Uislamu, tunaona watu wanavyosilimu. Yote kwa nini wasilimu watu? Ukweli unadhihirika kwamba dini aliyeleta Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu tusiache dini hii, tufanye kwa moyo moja, tufanye kwa nia moja, na tujitahidi kwa kila njia, tupendane. Tukiona mmoja wetu ana matatizo fulani, tujaribu kumsaidia, na ndio dini hii ya kusaidiana. Alhamdulillah rabbil alamin. Nayo nia, kilul a'mal binniyati. Hii kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema kila kazi ina nia, huwezi kufanya kazi tu bila nia. Mimi nia yangu ipo, na hivi karibuni inshallah huu msikiti utavunjwa wote na msikiti mzuri inshallah utajengwa, msikiti wa kisasa, na tutakuwa na mwalimu imam, na tutajaribu kumsaidia pia kumpa posho kila mwezi inshallah, sio kuanzia sasa, baadaye, baada ya muda kidogo, baada ya msikiti kuwa umekamilika inshallah. Msikiti utakuwa na mambo mengi ya kuendeleza Uislamu. Kutakuwa na madarsa hapa, kutakuwa na mikutano ya Uislamu, tutatengeneza sehemu nzuri ya kufanya kusafisha maiti na mambo mengi yanayohusu msikiti inshallah. Lakini kazi hii